Siku moja nikiwa safari nikakutana na mtu mmoja, kaniambia, ndugu tena rafiki, nipe muda nikusimulie hatari ilonikuta nyumbani kwa baba na mama yangu. Walifukuza leo hii kwa sababu ya kumwamini Yesu. Kamwambia, pole sana ndugu, pole sana kwa kufukuzwa nyumbani kwa wazazi, lakini ipo faraja moja ndugu, nataka nikwambie leo hii, wale wote wanaokubali kufukuzwa kwa sababu ya Yesu, taji lao lipo mbinguni. Kinachotakiwa usikate tamaa. Pole sana ndugu, pole sana kwa kufukuzwa nyumbani kwa wazazi, lakini ipo faraja moja ndugu, nataka nikwambie leo hii, wale wote wanaokubali kufukuzwa kwa sababu ya Yesu, taji lao lipo mbinguni. Kinachotakiwa usikate tamaa. Neno la Mungu linasema kitu chochote utakachoweka kuwa cha kwanza kuliko Bwana Mungu, kwa kweli au mstahili. Mali zako, biashara vyako, ukivipenda kuwa vya kwanza, faida gani utakayopata katika siku ile ya mwisho? Ukiwapenda wazazi wako kuliko umpendavyo Mungu, neno la Mungu linasema kwa kweli au mstahili. Ukiwapenda watoto wako kuliko umpendavyo Mungu, neno la Mungu linasema kwa kweli au mstahili. Ukimpenda mume wako kuliko umpendavyo Mungu, neno la Mungu linasema kwa kweli au mstahili. Ukimpenda mke wako kuliko umpendavyo Mungu, neno la Mungu linasema kwa